Mimi familia yangu iko hapa, iko na mke, iko na wasichana warembo wawili hapa. Simama. Huyu anaitwa Keri Waluke, huyo anaitwa Kesi na Mkoi Waluke, huyo ni mke wangu anaitwa Irene Chepkoech Waluke. Hiyo si namna hiyo, si namna hiyo, Kwani mnataka ni nini?
Namna hiyo.
Ni nini ingine? Si ni hiyo tu basi. Na tunashukuru siku hii. Mimi vile mnajua nilikuwa askari, na askari, maisha ya askari inakuwa maisha magumu kulinda usalama ya nchi hii. Kwa hiyo muda ambaye ndugu wetu amekaa akihudumia nchi ya Kenya sio kitu kidogo, na ndio Kenya imekaa imara kwa ajili ya security yetu, na security yetu imesimama imara katika nchi hii, na ndio usalama iko, ndio wananchi mnafurahia, mnakaa mkikula starehe, mkifanya biashara zenyu, mkifunza watoto wenyu na kulinda wamama, mlinde wazee na wazee kulinda wamama na watoto. Ni kwa ajili ya security. Sisi hapa Bungoma West security imekuwa mzuri. Siwezi kusema kwamba security ya Sirisia imekuwa mbaya. Nataka kushukuru Bwana OCPD na timu yake OCS. Nataka kushukuru Bwana DCI mwenyewe na timu yake ya kina Baha hawa, kazi wamefanya vizuri. Ikikuwa mbaya mimi naongea, si mnajua mimi naongeanga, lakini so far wizi ya stima iko kwa sisi wananchi. Mnalia, mnasema mnataka stima. Mimi naenda naambia rais kwamba Sirisia imewachwa nyuma, stima hakuna. Wachana nao tu hawa wanacheza hivyo kivyao. Wanajuana kwa vilemba wale. Wewe usiingilie. So yo, pole pole. Akili yao wawili inafanana, si ndio? Yeah. So nyinyi wananchi, naomba mfanye kazi na serikali, mfanye kazi na polisi wetu, mfanye kazi na CID wetu. Kwa nini tuililie president stima ikuje hapa? Na stima wakileta, wakiweka waya usiku imeibiwa. Iko wakati mmoja tulipoteza transformer mbili pale Tulienge na Machaha, na watu walikuja kufungua mchana tu saa 8 saa 9 hivi, na mnaangalia tu watu wanaona, na hamwezi sema mwambie polisi ama CID mseme kwamba tumeona mtu fulani. Na hiyo ni economic sabotage. Economic sabotage, because hii pesa inatumika hapa ni milioni mingi sana kwa kuleta stima. Kama sisi hapa tumeambia rais pesa ile tumepewa ni milioni 250 ya stima katika Bungoma West. Na watu wanaiba, wanaenda kuuza waya kutengeneza kopa. Na si ati wanatoka mbali, wanatoka umuhumu kwetu, vijana wetu. Nataka muwe macho ya serikali, muwe Intelligent officers wao mwenye kupeana information, muwe informers. Ndio Sirisia hii iendelee, kwa vile Sirisia ilikuwa imewachwa nyuma sana kwa vitu mingi, kila kitu. Sasa tunajaribu kuirevive hii barabara kwa muda mfupi, mtaona inachimbwa upya, inapanuliwa upya. Hii juu trela zimeua watu wengi kwa ajili ni ndogo. Na bodaboda, msicheze na barabara, chunga maisha yenyu na familia yenyu. Sasa wakati huu tunaenda kwa Krismasi, tunataka mchunge watoto wa mama, chungeni watoto wenyu, wazee. Hapana waachilia watoto kumangamanga, ati ameenda sijui kwa shangazi, sijui kwa dada yake. Hapana, shangazi yako na watoto yake, wewe yako unapeleka kidogo, utasikia amegongwa kwa barabara na lori ama gari ama pikipiki. So linda watoto hawa, na hawa watoto ndio nguvu ya taifa hili. Nyinyi mkizeeka, watoto hawa ndio watachukua nchi. So tuwachunge sawa sawa. Nataka Sirisia mkae imara vile mmekaa hivyo kwa serikali ya Rais William Ruto. Nimependa nyinyi for free, watu ya Sirisia. Sisi hatuendangi kumangamanga ati yo, ati huyu amekuja anaongea mambo ati tawe, ati nini, ati sisi hiyo ni upuzi. Tunaona kama mnangojeanga Waluke anatuambia nini. Waluke anasema tunaenda wapi? Na sisi tumesema serikali ya William Ruto hapo. Na muuza agenda, wale watu wametoka Vihiga, nyinyi Paha na wamama hawa wazee, uza agenda ya sisi jamii ya hapa ya Western, jamii haswa ya Waluhya. Tumekuwa nyuma, tunataka tuchukue uongozi lakini hatushirikiani pamoja. Muuze hiyo, Waluhya tushirikiane, tupendane. Wachana mambo ya kusema wewe ni Maragoli, huyu ni Bukusu, huyo ni Mteso, huyu ni Munyala, huyu ni Msoso, sijui. Waachana na hiyo. Tunataka tuongee lugha moja kama jamii ya Waluhya, jamii ya Western. Na kabila zingine ambao ziko na sisi hapa. Kama ni Kikuyu, uko na sisi. Kama ni Mjaluo, hapa ndio kwako. Kama wewe ni Mkisii, uko hapa, hapa ndio kwako. Kama wewe ni Mkalenjin, hapa ndio kwako. Tunataka hiyo umoja iendelee namna hiyo, na tufanye kwa pamoja, sio kusema ati tukisema hivyo Waluhya kushirikiana, ati wewe ni kabila ingine unasema, "Hey, sisi tunafanya, tunaenda hivi." Lazima mfanye vile sisi tunataka, kwa vile tumeumia kwa miaka mingi sana. Tunataka hiyo maumivu iondoke. Sisi we are ready to take over this country leadership baada ya Rais William Ruto, baada ya 2032. Na tutachukua kama mtashirikiana. Nataka tupige hii kura inakuja hii kwa debe moja ya Rais William Samoei Ruto, na ndio jamii zingine waone, hii Waluhya kumbe wanaweza shirikiana. Jirongo amekufa akipigania umoja ya Waluhya. Hiyo. So kupeana zawadi kwa mazishi ya Jirongo hii, kifo yake ni kama sadaka alijipeana, ajali ilimchukua, ndiye alikuwa anapigania. Tukumbuke ya kwamba alikuwa anataka jamii yetu tushikane na tushirikiane. Polisi tunasema wananchi hawa wako na nyinyi, wanafanya kazi vizuri na nyinyi. Tunashukuru polisi pia wamefanya kazi kwa wananchi hawa vizuri. Na mambo ya stima, tunataka wale wanaiba waya washikwe, na ndio kusudi tuko na CID hapa, ndio kusudi tuko na polisi hapa. Tunataka kuona hiyo economic sabotage imesimamishwa, watu wamewekwa ndani. Ili kwa nini anakata waya kama hii akiuza kwa benefit zake na mwananchi anakosa stima kwa nyumba yake?
So chukua hatua na mnaweka hiyo kesi lazima mnaichora vizuri. Last time mlishika wengine pale inaitwa nini hapa chini? Musieva. Na kupeleka kotini, OCS hakukuwako. Deputy, wewe uliandika charges hafifu. Wewe uliandika charges hafifu. Wakifika kotini, magistrate ataona hii, anasoma kesi. Hii charges ambayo watu wameandikwa nayo, wamechorwa nayo, iko hafifu, wanapea bond. Weka charge ile yenyewe mzito. Na kwa nini ulifanya hivyo? Sasa tunataka hata wale warudishwe, wawekewe charges zile mzuri. Si ati tuna, kwa nini president wetu anatembea dunia mzima? Alikuta nchi economy imeenda chini. Tunatakana kila mmoja wetu amsaidie, asaidie serikali hii. Na wewe ndio unatakana uwe namba 1. Si ati wewe unarudisha chini. Na ikisema hivyo mbele ya wananchi, mimi nasema si ni kweli? Na wananchi watanisupport. Wataona wewe ulichora vibaya. Sasa hapo sijasema ati nini. Na lazima tu pinpoint wewe. Na tutaendelea unless you change vizuri, wale wanakuja chora sawa sawa. If the OCS is not there, wewe unachukua jukumu ya kuchora charges vizuri. Nataka mwaka hii mpya, imebaki siku kidogo. Si mimi, wewe, hata wewe kama ulikosana na mtu, msameane. Mkivuka mwaka, mnavuka mwaka mpya sawa sawa, na ndio mpate furaha, mpate maendeleo. Sirisia hii lazima igeuke kwa mazuri. Hii barabara vile inatengenezwa upya, basi sasa ndio mizigo itakuwa inatoka Uganda, Congo, Rwanda, Burundi, Southern Sudan, yote itapita hapa kwa sawa sawa kama barabara imepanuliwa. Na tunataka waweke parking lane kuanzia hiyo kona mpaka kule kwa hospitali. Hizi malori zinalala hapa, mnalinda hii sirori, naonanga ikikuja biashara hapa inabeba kabichi yote inaenda nayo. Na ndio kusudi niliambia juzi rais, alisema labda vile kuharibu barabara irudi, malori irudi Malava, nikasema hapana, ndiye inajenga economy ya hapa. Sisi tulikatwa tukawekwa nyuma ya constituencies zingine. Kwa hivyo wewe mtu ya Sirisia ukae ukijua lazima ushirikiane na hii serikali yetu. Rais anakuja hapa Januari hii, Ruto mwenyewe, na siku hiyo ndio mtatoka. Mtatoka na wale wananyonya kama wale nimeona hapa. Sasa tukaribishe yeye kwa shangwe. Tarehe 31, 31st. Wote nataka mkuje kukula, kucheza, kukunywa na kufinya, si ndio? Ama namna gani? Na kudansi. Hiyo ni siku yenyu. Tunaweka hiyo. Kwa hivyo hiyo ni haki yako. Kula kama hujashiba unasema bado. Unarudia. Watu wanarudianga hata mara nne, mara tano. Tunachenga hapo. Ndio hii. Nataka wamama, unaenda hapo kwa kompyuta, itajazwa kompyuta hapa. Hata mama mzee, hata baba, unasomeshwa mambo ya kompyuta. Tunataka muwe computer literate. Namna hii kila wakati. Nchi inaenda mbele. Rais anapeleka Kenya from third world to first world. Na ndio ameanza barabara ile ya dual carriage kuanzia Rironi kule Nairobi mpaka Malaba. Sasa itakuwa na laini tatu, tatu, tatu upande hiyo, tatu upande hii. Sasa ukitaka kwenda Nairobi, mambo ya ajali haitakuwa. Na inajengwa ya kubeba kila gari, kama hizi kubwa, kama ndogo, kila gari. So Rais William Ruto amefanya vitu mingi, na ndio kusudi tunasema tunamrudisha ili aendelee kujenga nchi hii itoke third world to first world. Wangapi wanasema hiyo ni sawa? Nione mnasema nini.
Singapore, Singapore.
Na kama usemi wewe uko kwa chama gani? Hebu nione hiyo tena. Nione. Nitauliza yule wewe basi wewe uko na chama gani wewe?
Yeah.
Uko na mpango gani? Sisi tunasimama na Rais William Ruto. Na ndio kusudi sasa Baha akienda nyumbani, aenda aokoke vizuri. Siku ile mimi nilikasirika na huyu Baha, ilikuwa siku ya kura, wakati ya kura, wakati tulikuwa tumepewa gari mpya brand new, hiyo pickup yake hii ya hawa hii, na vijana yangu wakaipiga na mawe, kiwa mpya hata haijakimbia. Hiyo ndio siku Baha alikasirika akalia machozi, na DCIO ila alikuwa hapo. Vijana unajua Sirisia tuko na vijana barubaru, vijana sharp sharp. Kama hawajakutambua vizuri wanapita na yeye. Sasa wako wametambua hiyo gari vizuri. Baha amekimbiza hao vijana na bunduki. Huyu mpaka nyumbani. Mimi nasikia ameweka vijana chini na bunduki. Natoka kwa nyumba mbio. Nasema Baha, wacha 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 hiyo. Huyu ndio siku nilikasirika na Baha, lakini sikukasirika because hakuwafanyia chochote. Alinisikiza na ikakuwa namna hiyo. So DCI, nataka tufanye kazi kwa pamoja kwa furaha. Juzi mambo ya kahawa nilikuwa naongea na iliisha, na ndio kusudi nilisema nikiwa ng'ambo, nikasema hii siku ya Baha ilikuwa iwe jana, lakini nikasema mpaka nikuje nihudhurie. Mimi pia nikule na mama na familia, na nilitoka huko hata nimechoka, lakini nimehakikisha nimefika hapa usiku saa 7 kwa ajili ya hii ndume hii na familia yake, kwa ajili ya DCI, marafiki zangu. So hiyo ingine kama ilikuwa inaenda mwaka huu, nataka DCI wakuwe wapya, hata mimi mbunge, roho ikuwe mpya, tufanye kazi sawa sawa. Si mimi nimeokoka, naweza weka hasira miaka yote, nataka iende na mwaka huu, shetani ashindwe kabisa.
Kabisa.
Tuwekwe upako sawa sawa mpya. Sasa Baha utakuwa unasikia mimi na hawa na kina Jela, kazi tunafanya vizuri. Na anytime you come, nakuja unaona sisi ni mandugu yako, sisi ni marafiki yako. Sasa ni wiki imeishia hapo, muende nyumbani vizuri. Tulitaka tuweke housing ya polisi hapa mahali tumekaa hapa, lakini sasa hiyo hapa imechukua nafasi kubwa, na sasa hivi tunataka kuweka ofisi ya OCPD hapa. Mnaona najenga hiyo ya DC. Taweka hapa ghorofa kubwa ya polisi hawa wako hiyo kotini, sio ofisi, hata ni ya 1960 ni matope tu. Nataka wajisikie vizuri, nataka kushirikiana na maaskari yangu vizuri. Tarehe 3 mkule sikukuu, baada ya kuchunga sisi tuwapee sikukuu, mkule muendelee vizuri. Tunataka askari ya Malakisi askari waangaliwe. Najua OCS yule alikuwa hapo wakati ule, he was not friendly. Sasa akafanya tukawacha. Sasa askari hawajaangaliwa sawa sawa. I'm very sorry about that because nilikuta mtu anaiba factory ile ya jinari, mtu anatoka Kanduyi, Na bahati nzuri nikaenda nikakuta amekata hiyo machuma anauza scrap. Na akauza. Nikaenda kusimamisha, kaambia OCS, linda hii mali hii isiuzwe. Mimi nikienda bunge wamekuja wamekata ile yote. Factory mzima hakuna hata chuma moja, hata nati moja. Na mtu anauza milioni 60, na sisi watu ya Sirisia wanakaa maskini. Sisi wenyewe hakuna kitu. Sasa nikakasirika na OCS. Hiyo hata kama wewe uko ati umeokoka kama Waluke, yes, unakasirika. Hata Yesu si alikasirika, Mungu si alikasirika.
Noma Serna.
Yeah, sasa hata mimi sometimes mimi ni mwanadamu tu, born from a woman. I'm not Jesus who was born from spirit. Izaliwa kwa crazy koi hapa. So sometimes nakasirika. Lakini nilitaka huyo ofisa akuwe hapa leo tukule naye hii nini ya paha pamoja, lakini yeye hajakuja, but we still welcome him kama mwenzetu, kama ndugu yetu, ili mambo ile iliyopita tunaisahau na kuleta mambo mpya kama sasa ya DCI. I want them to be very active, to be very good kufanya kazi. Nataka kuwaona kwangu. Taka askari yangu wote Lwakhakha na Mwela, Malakisi, Sirisia, mi mwenyewe niki mu feel free na mbunge wenyu. Kura msikie hapa. Baha, hawa watu wangu kutoka Maragoli, Vihiga, kuja mshikie kura hapa, mupee mimi support. Hiyo ndiyo inatakikana. Hii miaka 8 ndugu yetu amekaa na sisi pale, leta hawa wakuje kura, wanapigia mimi hapa tena, wanashikia kwa kanisa ya Friends Quakers ile ya hapo juu hapo kwa uwanja. Hiyo ndio umoja. Na mimi ndio, kama hamkuwa mnajua, mimi ndio chairman ya Western parliamentary hii yote, hawa wananchi wote constituency 53, mimi ndio mkubwa ya kuangalia nyinyi wananchi. So ukiwa Vihiga ukiniona unasema chairman yetu ni huyo huyo Waluke. Umesikia mzee? Mimi ndio chairman yako. Baha, mimi ndio chairman yako. Wamama wanajua. Najua nyinyi mnakuwa tu wakati ule ni wakati ya Ruto nilikuwa Vihiga. Nikasema the fifth president of the Republic of Kenya atakuwa William Ruto. Wamama ya Vihiga wacha wawake moto. Wakasema kwenda Mudavadi ndiye anaenda kukua. Haya, si Mudavadi yako chini ya Ruto. Hii vitu tunaangalia tunajua. So sisi Waluhya tunaweza kuchukua leadership. Tuko na capacity ya vijana wetu wale wanaweza chukua uongozi. Lakini shika kura, shika vitambulisho wewe, mama na baba na vijana. Alafu mupige kura. Vitambulisho ni free. Rais aliweka free. Kama ulikuwa umepoteza unachukua free, hakuna kulipishwa. Huyo ofisa anafaa kuambia hivyo. Hakuna atunalipa ndururu ndio upewe kitambulisho, hapana. Free of charge. Na unachukua kitambulisho pale ndio unashika kura hapo. Hiyo ndio mimi nataka. Kwa haya machache, Mungu awabariki. Na nyinyi pia mkaribishe mimi kwa Christmas kwenyu. Si ati mkulenge peke yenyu. Mimi wakaribisha tarehe 31st, lakini nyinyi naye mnikaribishe wapi? Siku hiyo.